Naitwa Katuni_TZD kutoka Nyundo TV. Kama kawaida moto unawaka na leo nina exclusive interview na Y-tony. E bana Y-tony, mambo vipi?
Ah, poa poa sana.
Habari za siku nyingi sana.
Aziko poa.
E bana, back to back. Kwanza niulize kitu kimoja, hivi una familia?
E, na mtoto mmoja.
Ah, no, yeah, tuweze kujua kwamba una mtoto lakini familia kwamba mtu
Lazima kila mtu ana familia yake. Wewe mwenyewe una wazazi wako labda wamesha kama wapo au hawapo. Mimi nina mama yangu na dada yangu na kaka yangu, familia ipo na mtoto wangu, kwa hiyo familia ipo.
Tu kwenye mziki wako sisi unaachia zile ngoma zako za mwanzo zilizokuwa viral sana, Masebene, tumeona Wivu zimeenda sana hapa katikati Shtobe mama Kambo hapa katikati umekuja kuwa kimya kidogo, tatizo liko vipi?
Nilikuwa busy tu, kuna vitu nilikuwa navifanya kwa kimya, lakini watu wamenipokea. So japokuwa sio muda mwingi sana, ni miezi 10 kama sio 9, lakini nimerudi watu
Kwa sababu za chini chini zinasemekana kwamba kuna movie unataka kuiachia na Uwoya na cover yako kama imeonekana hivi, ndio maana nasema je, unaigiza?
Hapana, mimi sijai kuwa mwigizaji na wala sijaigiza, labda hiyo cover watu wameitengeneza, lakini sijui na wameitengeneza wakiwa na maana gani, lakini mimi sijai kufikiria kuwa bongo movie wala sijai kufikiria kuigiza, japokuwa msanii anaweza akafanya vitu vyote hivyo, unaona bwana, kwa sababu hata kwenye nyimbo zangu pia naigiza, lakini sijawahi kufikiria kutoa movie.
Almost kama miezi kama mitatu hivi nilisikia kwamba pale ulipokuwa umekaa unapokaa nahisi ni Tabata, ila sina uhakika, ulifukuzwa pale kutokana na kushindwa kulipa kodi. Hii unasemaje? Ndio maana nikasema hii ngoma ya madeni inawezekana ikawa na vitu vingi kwamba Y-tony amefukuzwa pale, iko vipi?
Haijai kutokea hiyo, katika maisha yote utashindwa vitu vyote, lakini sio kodi. Kodi haiwezekani, japokuwa kweli mtu anaweza kwa sababu sisi binadamu mambo yatuzunguka, kwa hiyo inaweza ikatokea katika hali ya kibinadamu ukashindwa, lakini sikuwahi kushindwa kodi, sikuwahi kushindwa na wala sikuwahi kufeli katika kodi tokea naanza kujitegemea.
Okay bana, basi Y-tony, waambie mashabiki watazamie kitu gani, wanataka kufanya nini na nini na nini ili tuweze kufunga exclusive interview yetu.
Okay, nyimbo yangu ya madeni saizi tayari iko YouTube, kwa hiyo mtu unaweza ukacheki. Pia unaweza ukasubscribe YouTube channel yangu Y-tony Michael kwa ajili ya kuweza kupata vitu vingi na update zangu zote. Pia unaweza kunifollow Instagram, natumia Y-tony Star kwa ajili ya kupata maoni yako mawili matatu, kwa sababu nahitaji maoni yako ili niweze kupiga hatua zaidi ya hapa ambapo nipo. Kingine kikubwa, subirini tu muziki mzuri kutoka kwangu, mimi nawapenda. Boom, hala, it's Y-tony baby.